Ndio tunaendekeza sana rushwa, lakini pia wamezungumzwa wafanya biashara. Kwa bahati mbaya, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na lenyewe limeguswa, lakini maofisini tunakofanya kazi kumetolewa mifano, kumelaumiwa. Hali kadhalika mahakamani nako hakukunusurika. Nilikuwa nasikia mijadala ikitajataja mahakamani, vile vile vyuo vya elimu ya juu na kwenyewe kote kumetajwa tajwa. Sasa nadhani wale wote walioshiriki hapa tumeona kwa takwimu, na nilikuwa naona picha pia zikionyeshwa za ushahidi kuonesha rushwa ilivyoshamiri katika maeneo hayo. Kwa wale wote waliohusika na maeneo hayo, tutafuatilia maazimio ya mkutano huu na twende tukafanye marekebisho katika maeneo yetu. Lakini kabla sikuja hapa, wanavyofanya kuzuia na kupambana na rushwa, nimefurahishwa pia kuona vijana wa Kitanzania ambao walikuwa na klabu zao za kupambana na rushwa mashuleni, vyuo. Tutakubaliana kwamba moja ya vikwazo vikubwa vya maendeleo barani Afrika ni pamoja na janga hili la rushwa. Rushwa inadhoofisha mifumo ya kitaasisi na kuathiri mipango na uchumi. Pia mtakubaliana nami, vitendo vya rushwa haviishi kwenye mipaka ya kitaifa. Ni miongoni mwa makosa yanayovuka mipaka, yani cross border crimes. Kwa kutambua ukweli huu ambao leo unatimiza miaka 20 kwa utekelezaji wake, ni mfumo wa kisheria.